الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
بما بهم
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amejumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea makamu wa kwanza wa rais na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Maalim Seif Sharif Hamad huko Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Awali akitoa maelezo kuhusu Maalim Seif, mmoja wa waumini wa dini ya Kiislamu, amemwelezea Maalim kama mtu aliyetaka haki na usawa na asiyependa kujilimbikizia mali, na amefariki akiwa hana mali kama viongozi wengine, na kusema kuwa Maalim amefariki akiwa tayari ameshatimiza adhma yake ya kuwaunganisha Wazanzibari.
Kazi yetu kubwa ni kutumia maarifa, mawazo ya Maalim kuibakisha Zanzibar katika umoja, mshikamano, watu wenye kupendana, tukapiga hatua za maendeleo. Maalim tamko lake la miaka 43 iliyopita ndilo ambalo kafanalo. Alipokutana na watu mara ya kwanza mwaka 1980, ile miaka ya 80 ile, akawaambia umoja, mshikamano, undugu utaisaidia Zanzibar kupiga hatua na maisha ya watu wake. Ziara zake alizokutana na wakuu wa mikoa, ameenda kusisitiza umoja, mshikamano, mapenzi na pasina kubaguana. Alipoenda kuwaaga watu wa chama chake, alikwenda kuwasisitiza umoja na kwa namna ya kumuunga mkono na kumshika mkono rais wa Zanzibar kuhakikisha Zanzibar inakuamka katika lindi la magomvi, vita, kupigana, kuuana, ipige hatua za kimaendeleo. Japokuwa Maalim hakuyasema hayo kwa kunukuu aya za Qur'ani, alikuwa na maana ya mafundisho ya Qur'ani. Tukiamua kutokumuombea dua, hatutomdhuru kitu chochote, kwa vile ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Tutakula hasara sisi, kwa sababu imani zetu zitatetereka. Mwenyezi Mungu anapowataja watu wa Madina kuwa watu wema, anamalizia kwa kusema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale walokuja baada ya wale watu wa Madina, muhajirina wal ansar, yaquluna, wana tabia ya kusema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na walotangulia katika Uislamu miongoni mwetu. Maalim katangulia katika Uislamu miongoni mwetu, lazima tumuombee dua. Nimemsikia balozi wa Ufaransa akaiambia Tanzania, Zanzibar imepoteza the greatest statesman, kiongozi mkubwa alotegemewa kuiendesha dola. Nimesikia sauti ya Uhuru Kenyatta ikitamka kwamba nchi zote saba zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki zimemkosa mtu mzuri sana. Moja kati ya mafundisho yake, alikuwa mwaminifu sana. Alikuwa kiongozi mwaminifu sana. Hajawahi kukamatwa na tuhuma yoyote ya kuchukua pesa au rushwa au kuiba mali ya serikali. Amekufa akiwa maskini. Hana gari yule, hana nyumba yule, hana cha fahari. Nyie uko matajiri kuliko yeye. Na hii inaonekana kwa sababu chimbuko lake, unapopata mtoto wa aina hii mwenye sifa kama hizi, unaona kwa kweli mama katuzalia mtu mwema kweli.
Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Seif Sharif na baba yake huko waliko. Walituzalia kiumbe mwema sana ambaye amekuja kuitumikia nchi yetu. Sasa na sisi, Mwalimu alikuwa anapenda malezi ya watoto. Tujitahidini sana katika malezi ya watoto, watoke wakiwa watu wema. Mwalimu hakuiba, hakuchukua. Nimewaambieni mfano wa fedha nyingi alizopewa nje zikiwa zake, akaja akaziingiza katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mkuu wa mkoa huo amesema kuwa kama mkoa watatekeleza ahadi waliomwahidi Maalim Seif Sharif Hamad juu ya kudumisha amani iliyopo, kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa huo na kutenda haki ili kudumisha amani iliyopo, na kuwataka wananchi kumwenzi Maalim kwa kutenda mambo mema.
Tunafanya hayo kwa sababu tunataka maisha ya wananchi wetu yawe ya amani. Na wengi wanadhani kutoweka kwa amani ni kuzagaa kwa majeshi ndani ya mitaa. Hapana. Hata wewe mwenyewe unapoogopa mtoto wako akitoka nyumbani kwenda chuoni au madrasa au kwenda skuli, huna hakika kuwa atarudi akiwa salama, nao ni kutoweka kwa amani. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa amani hiyo inarudi. Lakini ili tutimize wajibu huo vizuri, tunahitaji mashirikiano yenu wananchi. Ndugu zangu wananchi, mimi nasaha zangu ni fupi kwa sababu si imamu wa msikiti kama mwenzangu alionitangulia. Nasaha zangu zaidi zitalenga kwenye jamii, na ndiyo maana nimezungumza zaidi yale yanayotuhusu kwenye jamii. Na sasa tunaanza maisha mapya. Kwa nini nayaita mapya? Ni maisha mapya kwa sababu ni maisha bila ya Maalim Seif. Lakini Maalim Seif hakuondoka kama tunavyodhani. Kaondoka, kaacha legacy. Legacy gani kaacha? Mbona hakuandika? Si usia ule wa kugawa mali, maana tumeambiwa hakuwa na mali. Kaondoka, katuachia muundo au utaratibu wa kuishi. Mkubwa anamstahi mdogo, mdogo anamstahi mkubwa, kila mwenye haki yake aipate, maelekezo yanatolewa mapema, ndio hatua zinachukuliwa na kadhalika na kadhalika. Haonewi mtu, hazulumiwi mtu. Hayo ndiyo aliyotuachia. Tuende tukayaishi maisha hayo. Tukiyaishi hayo, amani na utulivu vitaendelea kutawala.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.